Baada ya kupingana sana kwa muda mrefu, hatimaye siku ya jana tumeshuhudia Luhaga Mpina pamoja na Bashe wakiweka tofauti zao pembeni na mambo kuwa shwari. Wengi wakionyesha hawajapendezwa sana na namna ambavyo Luhaga Mpina alikuwa akipambana na akipambania wananchi wa Kisesa. Imekuwaje amekubali kirahisi hivyo? Wengi wakiwa wanasema bana, wanasiasa sio watu wa kuwaamini sana. Kwa hiyo kupatana kwao, wengine wamefurahishwa, wengine pia wamekerwa na hili, wengi wakiwa wanamuunga mkono sana Luhaga Mpina kwa namna ambavyo alikuwa akisimamia haki na akitetea wananchi wake wa Kisesa na namna ambavyo alikuwa akipambania swala la sukari ambalo lilichukua hatamu sana kupanda bei kwa sukari, na akimtuhumu Bashe kwenye ulanguzi wa sukari na mambo kama hayo. Sasa Luhaga Mpina hii leo ameposti kupitia ukurasa wake wa X akisema ni kama amejibu yale yote ambayo yametokea na kusemwa hasa katika mitandao. Luhaga Mpina ameandika, demokrasia ni kukubaliana, kuto kukubaliana. Demokrasia ni asili ya maisha ya wanadamu. Kutofautiana na mawazo na hoja ni lazima, hata kule kusiko na vyama vya upinzani kuna upinzani mkali ndani ya chama tawala. Nasema hatuwezi kuishi bila mawazo mbadala. Hii ndiyo demokrasia. Hicho ndicho alichokiandika Luhaga Mpina, akidai kwamba yeye kile ambacho amekifanya ni kama ameenzi tu demokrasia, na akisema demokrasia ndivyo ilivyo, na akasema hata kule kusiko na vyama vya upinzani nako wanatofautiana mawazo na hoja ni lazima. Kwa hiyo yeye anasema kile ambacho amekifanya ni demokrasia, na kupingana ama kutofautiana ni moja kati ya vitu ambavyo vinaunda demokrasia. Na akaposti picha hiyo hapo akiwa na Mheshimiwa Hussein Bashe. Sasa comment za wadau wengi ukijaribu kuona ni kama zinapingana naye hivi, wengine wakijaribu kumpongeza, wengine wakisema wanasiasa sio wa kuamini na mambo kama hayo. Nataka nikusomee baadhi ya comment za wadau, usikie wanasemaje kuhusiana na Luhaga Mpina. Anasema sema tu upo mboga mboga ila una kitu, usingekuwa mboga mboga wewe ungekuwa hatari zaidi. Jamaa abe comment hivyo. Anasema hakika Mpina, anasema kweli kabisa mzee. Anasema bila tofauti za hoja hatuwezi kuwa sawa, hata mimi ni CCM ila sio kila jambo nakubaliana nalo. Mfano mdogo, serikali kushindwa kudhibiti au wahuni watekaji na wauaji. Hili liko wazi kuwa serikali haiko serious. Jamaa naye ametoa hoja yake hapo akisema kwamba hata yeye ni CCM lakini haungi hoja ya serikali kushindwa kuwakamata hawa wahuni watekaji na wauaji. Anasema hapo kuna kitu hakipo serious. Kwa hiyo anaungana na Luhaga Mpina na ametolea mfano huu hapo. Huyu hapa anasema jambo jema sana. Huyu akaja akacomment akasema mawazo mbadala, mgongano wa mawazo bila kuteka, kuumiza na kuuawa. Kama mtu kavuka mstari apelekwe mahakama huru na wazi, aadhibiwe kwa kiasi. Uchaguzi uwe huru na wa haki kweli, aliyeshinda apewe. Watu wasitishwe na kuuliwa na serikali yao, hata kama serikali inachukia maoni yao. Hicho ndicho alicho comment moja kati ya wadau hapa, akisema mgongano wa mawazo bila kuteka, kuumizana na kuua. Na kama mtu basi amevuka mstari apelekwe mahakama huru, lakini sio kufanyiwa kitendo ambacho si sahihi. Anasema simamia haki kaka, hiyo ndiyo silaha ya kumshinda adui. Usikubali kubadili nyeusi kuwa nyeupe. Anasema kaka mkubwa komaa nao. Anasema kwa hiyo zile tuhuma za makampuni ya simu kupewa tenda za kuagiza sukari ni uongo? Jamani, kama anamrudisha nyuma hivi kumkumbusha. Anasema hayatuhusu shauri Wizara ya Kilimo kutoa ruzuku kwenye majanga ya ukame na mafuriko. Miaka yote watu wanalima, umaskini uliokithiri hauishi. Ulishawahi jiuliza chanzo ni nini?
Anajiuliza hapo. Anasema kwa hiyo ile kesi utaendelea nayo? Anamaanisha ile kesi aliyoifungua Mpina ataendelea nayo au ndio imeisha? Anasema nice, sema kapoa sana, sikudhani kama angekuja kuwa baridi hivyo. Akiwa anamaanisha kwamba kwa namna ambavyo aliliamsha amepoa, amekuwa baridi sana. Anasema hatuwezi kuishi bila mawazo mbadala. Hii ni nchi ya kidemokrasia kwa namna wanavyosema. Anasema kumbe mawazo mbadala sio ukweli wa jambo lililofanyika na wazo hilo. Sahihi na ikikubalika positive na pande zote kuleta afya na umoja wa kweli, wala sio maugomvi na matengano. Anasema sawa mheshimiwa mbunge, ukienda kinyume cha maadili ya kikundi chochote kile unaitwa kuelimishwa. Miko ya viongozi ni demokrasia pia. Ukiwa bungeni kazi yao ikiwa ni kutuhumu, kulalamika bila kushauri, itaonesha una kasoro fulani. Huyu hapa akasema uko sahihi Luhaga. Asema ni kweli brother, ila mbona umekaa kimachale sana. Anasema akikuzingua mzingue, tuna mwaka tu, wala usikubaliane huyo Kanjibai. Anasema umelegea nzala. Anasema huko sahihi mheshimiwa Mpina. Anasema historia ya mageuzi ya kisiasa nchini chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, hekima, umoja na amani. Akasema umeanza kujishusha, angalia utadidimiza wananchi wako bosi. Anasema so kesi ipo au ndio mmeyamaliza? Anasema sio bure, utakuwa umekatiwa fungu la 50 kwa za sukari. Umoja wenu ni maumivu kwetu. Anasema kuna watu hawajui kupita na doti zenu, mnawaaminisha kuwa mlipigania taifa ili hali si kweli. Mbona hayo mawazo wakitoa wengine inakuwa nongwa? Anasema ni kweli, lakini zama hizi demokrasia imebaki vitabuni tu. Anasema vizuri sana, uzuri waziri ameelewa msimamo wako na ndio maana kakufuata jimboni kwako kuja kujisahihisha. Jamaa amecomment hivyo, anasema Banyetuzu tupo imara na Luhaga Joelson Mpina, Kingpin wetu, tumesonga mbele na wewe. Kwa hiyo ukijaribu kuona comment ni kama nilivyokuambia kwamba wengine wanampongeza kwa huu uamuzi, lakini wengine wanasema amekuwa baridi ghafla na watu wengi hawakutegemea kama itakuwa hivi. Hiki ndicho alichokiandika Luhaga Mpina juu ya yeye kupatana na Bashe, na watu wamekuwa na mtazamo tofauti tofauti kwa kile ambacho amekisema. Kwa upande wako wewe una maoni gani juu ya hili? Tuachie hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.